With girl when I was 4 years old. But when she loved me, she loved so much so. She said, "Choose me, little boy. I know you don't know me, buddy. My name is 20 young. I like the properties I never knew to know. Niggas top of marathon like a shower. She like the H she like a mouse. And niggas street." Yeah.
Yeah, uko fresh.
Yes, yeah.
Eh,
Isabella, one day I'll be a superstar and I will take you to America. So big show in the stadium. Today I'm a boda boda, but tomorrow I'm gonna be a motorcar. YOLO, YOLO, they only live once. So me, I have some funny. Vunja mifupa kama meno ipo. I'm spending my money on you, baby, 'cause I can't take you with you when I'm going tonight.
mwanangu wewe unaoa sana mwanangu.
Oi, oi, oi.
Yeah. Sasa kumbe vitu tunavyo lakini tunafanya vitu vingine kwa sababu tu ya mazingira. Uongo?
Actually ni mazingira. Unajua kuna vitu tunafanya, yani it's come from the, yani it's what driving us inside. That is a passion what you have.
Sure.
Lakini kuna vitu vingine tunafanya actually kutokana na mazingira.
Lakini kuna vitu ndani yake vingine.
Yes, kuna vitu yani it's because of our passion, what we drive, what we have inside.
Now where do you see yourself after some days later maybe?
And actually mi niko na dream nyingi sana and I believe in God.
Kwa mfano. Sure.
I'm always believing myself and I'm always standing for what I'm always believing.
Yeah.
Yes.
Sasa Bwana Anda, tuanzie pale tulipoishia last time kwamba kwenye industry ya muziki kidogo upo, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunaenda navyo kwenye harakati zetu za kimaisha, au sio?
Ndio. Yes. Ndio. Yes, sir. Ndio.
Sasa kwa mtu ambaye pengine ana mazingira kama kwako wewe, unafikiri anaweza akapata nafasi nyingine ya kuturn back kwenye dream zake ambazo anaziwish kuzifanya kwenye maisha?
Ndio. Yes, unajua kila kitu ni kujitambua.
Ndio.
You have to determine yourself.
Yeah.
Unajua kuna vitu vingine tunafanya kutokana na mazingira, lakini kuna vitu vingine ni vipaji, yaani kitu ambacho unacho, umezaliwa nacho. It's a personal trait, something you have inside, unajua.
Sure.
Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuwa unafanya, lakini it's a stepping stone, ni njia ya wewe kufikia malengo yako. Sasa it's what, yani nina determine na wewe mwenyewe unavyoweza kurecognize your opportunity, ku create opportunity, nini unaweza fanya uweze kufikia lengo lako lile. Kwa hiyo kuna vitu unaweza kuwa unapitia, lakini kuna you have your focus.
Kuna mahali unakwenda.
Kuna kitu unakuwa na focus, lakini kuna step fulani unatakiwa uzipitie ili uweze kufikia ile lengo lako.
Okay. Now speaking to you, kwa tukirudi kwa upande wako wewe, kwenye sasa hivi kitu ambacho unakifanya pengine it's not your dream, right?
Ndio.
Au ni unaona?
Yes, actually you're correct, man.
Na kwenye dream zako hizo ambazo unasema you have a lot of dreams, tunaweza tukapata hata kujua tatu labda au mbili.
Ndio. Ah, okay.
Probably one will be music, right?
Yes, sir.
Eh.
But not too much there, but not that to that extent.
Eh,
Lakini kuna dream moja ambayo mimi ninayo and I'm always in, I wish to success on that dream. Me, I wish to be a good businessman, big one, the one that will be recognized to everyone.
Sure.
Yani ukisema Grandson OG, kila mtu anasema this man.
Eh, kama Dangote.
Yes, something like that. Unajua?
Yeah.
Kwa hiyo apart yani ukiachania na masuala ya education, si ndio? Yani ile profession ambayo niko nayo, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho mimi na wish kwenye maisha yangu kuwa success on it, ambayo ni masuala ya business. Kwa hiyo kwa party times najikuta bado naendelea kufanya vile vitu ambavyo vinaweza vikanisababisha mimi niweze kusuccess katika ile dream yangu, ukiachana na kazi ambayo naifanya.
Yeah, okay.
Kwa hiyo kuna some of time natafuta time, naendelea kufanya mbinu ambazo mimi zinaweza zikanifanya ni success kwenye kile kitu ambacho nakiamini.
Aha.
Yes.
Anda ameoa tayari?
Ah, bado bado I'm a single man, man.
Bado. Je, na wewe ni sawasawa na wale ambao wanaamini kwamba with marriage you can't make your dreams, kwamba ukioa kabla dream zako hazijatimia, inawezekana usizitimize ndoto zako kwa sababu ya kuwa kwenye ndoa?
Yes. Ndio. No. Yes. Hapana, mi siamini katika hicho kitu actually. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua bana, two is not equal to one actually.
Sure. Yeah.
Na hata maneno ya Kiswahili na kuna vitu vingine vinasema ni ambavyo tumeviona kuwa unapokuwa na mwanamke, kama ni mwanamke anayejielewa,
Naam.
anaweza akawepo pale na wewe kukusupport. Kama anaweza akawa upande wako, anaweza kukusaidia kukusupport wewe ukawa success kwenye kile kitu ambacho unakiamini siku zote.
Kweli.
Hiyo mimi naamini.
Una
Na unaweza ukawa single na yani, na hiyo actually tumeiona kwenye maisha mengi.
eh, eh.
Yani unapokuwa single sometimes unaweza ukafeli kufikia vitu vyako. Kwa nini?
Kwa sababu
Kuna some of things unakuwa una face, lakini unajua unapokuwa na mwanamke anakuwa ni mtu wako wa karibu.
Yeah.
Ni mtu ambaye anaweza akawa karibu sana na kutumia muda wake kukushauri wewe. Kama ni mtu ambaye anaweza akawa yuko na wewe katika kile unachokiamini.
Ndio.
Yani I'm sure exactly 100% you're going to succeed on that things that you always wishing to have in your hands.
Alright.
Yes.
Turudi kwenye watu ambao wako kama Anda. Anda ametoka school, let's say, amegraduate.
Ndio. Ndio.
Unaona. Lakini sorry.
Okay.
Unaona bwana.
Ndio.
Anda ametoka chuo, si ndio?
Ndio.
Lakini hajapata mchongo ile tunasema ile permanent employment.
Yes.
Zilizonazo ni zile za kusogeza ugali na nini hapa na pale.
Ndio. Ndio.
Lakini kule mtaani kuna kina Anda kibao.
Ndio.
Unaona? Anda anawaambia nini? Kama yeye amepata ujasiri labda kujishikiza mahali, akaweza kuanzia down na kuweza kuendelea mpaka hapo anapoendelea. Kuna watu wako mtaani lakini wanasema mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu it's not my profession.
Ndio. Ndio.
Unaona, sijasomea hicho kitu, mimi nimesomea vitu vingine lakini siwezi kuswitch, siwezi kuingia kwenye vitu vingine, siwezi kuanzia down labda. Let's say mtu ana degree, mwingine ana masters, mwingine labda mwingine form 6 lakini hataki kwenda kufanya kitu chochote ili angalau apate ugali, ana stick home labda. Una kitu gani cha kumwambia?
Ndio. Yaani ni actually kitu cha kwanza nataka niwaambie vijana wenzangu.
Yeah.
Sawa. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuambia vijana wenzangu, tunatakiwa tubadilishe mindset.
Ndio.
Yaani your mindset is what determine your future.
Sure.
The way you are twisting your mind is what will going to determine the impact after 5 years front, you know?
Kwamba unachokifanya sasa hivi.
Yes. Unajua, kwa mfano kama mimi kuna kitu nataka kucrash.
Yeah.
Hata kwenye generation yangu hicho kitu nitakipinga na I will going to fight in for that things. Unajua kitu gani?
Naam.
Yaani nataka watu, yaani nataka familia yangu kwanza isiamini kuwa, yani in order to success or in order to be rich you must have an education. Ili kuweza kufanikiwa lazima wewe umesoma. Hiyo kitu mimi nataka kucrash. Yaani unaweza ukawa hujasoma na pia ukafanikiwa kwenye maisha yako. Hicho ni kitu cha kwanza mimi nataka kukisema kabla sijaenda kwenye point.
Ndio.
Lakini cha pili, unaweza ukawa umesoma na unaweza ukaingia street na ukafanya vitu vingi.
Sure.
Ila vijana wenzangu wanapofeli, ambao wale ni educated one, they feel proud.
Yeah.
Ile ni prestige. Yani because of education mtu anaona mimi kuna some of things siwezi fanya kwa street, lakini hiyo ni yani ni bad mindset. Lakini mimi katika kile ninachokiamini, unaweza ukafikia dream yako kwa kupitia step fulani. Unaweza ukaingia street ukafanya kazi tofauti na ile professional yako, lakini at that time wakati unafanya zile kazi, it is the time for you to create a teamwork. Una take teamwork, unajuana na watu, unatengeneza channel huko huko, ndo utakutana na watu wengine watakugea michongo mingine ambaye at the end of the day utaenda kufikia nini? Kile ambacho unakiamini.
Malengo yako. Sasa tumsaidie sasa, kwa mfano mtu ambaye tayari ana, let's say ana degree bachelor, sawa?
Yes, ndio.
Lakini hana ule ujasiri wa kwamba mimi naweza nikashuka down labda nikaanza hata nikafanya kazi ya daladala labda, naweza nikauza machungwa, naweza nikawa shoshaina labda.
Ndio. Ndio.
Tunaanzia wapi kumfanya yeye huyu mtu apate ujasiri wa kuweza kufanya hivi vitu vidogo vidogo ambavyo jamii inavichukua kama sio vya kiprofessional zaidi, lakini vimsaidie kupata kipato at least aweze kuendesha maisha yake. Tunaanzia wapi? Yani ujasiri autoe wapi? Awezeje kuanza pale?
Yaani cha kwanza anatakiwa ajifunze kuwa kuna kitu kinaitwa procrastination. Yaani ile kusita ndo kitu kinawaua wabongo wengi hapa. Yaani watu wanakuwa people they procrastinized kufanya vitu. Yaani wanakuwa they scared to be the first one to do some of things in life. Yaani mtu anawaza, da, I'm the first one to do these things, how it is going to happen at the end of day? Lakini kitu ambacho tunatakiwa kukifanya, we have to breaking down this procrastination. It's something like chronic. It's become chronic to us. It's a pathological problem. What we need to do is to breaking down it. Hichi ndio kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kukivunja. Jaribu, go and try it. It will going to work out.
Yaani labda sitolee mfano, kwa mfano mimi hapa, sawa?
Yes, ndio.
Yaani mimi ni mwoga sana. Mimi nimesoma na degree, unajua zile, sawa?
Ndio. Ndio.
Labda nimesomea degree ya business administration, labda nina degree ya law, labda sheria, au nina degree labda ya education, mimi ni mwalimu.
Yes. Ndio.
Lakini sasa kushuka kutoka kwenye ile degree afu nirudi mtaani ambako kuna watu niliwaacha pale, kuna watu ambao hawajasoma, hawana level kama za kwangu na wananijua mimi kabisa.
Ndio.
I went to school. Na jamii nyingi zinaamini kwamba mtu alienda shule ndo mwenye mafanikio.
Ndio.
Sasa napataje ujasiri kuja kuishusha ile degree yangu ambayo mimi ninayo, nilisoma kabisa, nime qualify, nirudi huku chini kuanza kufanya hizi kazi yana?
Ndio.
Kwamba ile watu watanionaje, ile mimi naivunjaje, kwamba watu wataniona bwana.
Ndio. Kwanza kuna kitu cha kwanza ambacho kwenye maisha unatakiwa kujiamini.
Ndio.
Unachotakiwa kukifahamu, kuna kitu kinaitwa kujikubali. Si ndio?
Yeah.
Alafu ukishajikubali, unatakiwa usimame katika kile unachokiamini despite of what people they will going to say. Usiangalie external factor. And you have to look what driving you inside. Nini kile ambacho unakiamini wewe ndo what you are supposed to standing up for. Unaelewa?
Yeah.
Sasa ukiwa unaangalia watu, my friend, sidhani kama unaweza ukafikia malengo yako. Kitu cha kwanza, kwanza unatakiwa ukubali matokeo. Yaani katika moment ambayo upo, you have to accept the reality. Na kitu ambacho ni ngumu kwetu sisi wa TZ. Yaani we are feeling to accept the reality. Yaani kuwa bana, mimi sasa ni mwanachuo.
Yeah.
I'm holding bachelor. Na nimeingia kwa street, lakini life iko tough. No employment.
Yeah.
Naweza fanya nini sasa?
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Unaanza kujikataa. Kitu cha kwanza unatakiwa ujikubali.
Na hapo.
Alafu kitu cha pili, you have to accept reality. Yaani ugumu unakujaga hapo. Mimi nimesoma alafu sina jambo. Sasa unatakiwa ujikubali una jambo, alafu you have to start up, you have to stand up for what you believe, si ndio?
Yeah. Yeah.
Sasa shida ndio inakuja hapo. Mtu anashindwa kujikubali kuwa bana, mimi ndio hivyo nimesoma lakini no employment. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, natakiwa nisimame kwenye kile ninachokiamini, afu natakiwa nianze moja, si ndio?
Yeah.
Sasa shida tunashindwa kujikubali.
Okay.
Unaona?
Kwa haraka haraka sasa, kwa mfano hiyo mifano uliyoitoa hapo mwanzoni, kwa haraka haraka unaziona fursa gani ambazo kwa mtu ambaye tayari ameshakosa ajira na amehold ile professional yake ambayo amesoma, ambayo anayo, kwa haraka haraka mtaani unaona kuna kitu chochote ambacho mtu akichangamka akaweza kushusha ile hali ya kujishusha kwamba masuala ya degree ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine.
Ndio. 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 Ndio.
Unafikiri anaweza akaanza na opportunity gani ambazo unaziona ziko kwenye mazingira na zinaweza zikamsaidia kufanya kitu chochote?
Na kitu gani? Kwanza mi kuna msemo mmoja huwa naukubali sana na una act kwenye real life.
Naam.
Unajua eh?
Yeah.
Kuna msemo unasema opportunities under our feet. So we do not supposed to go anywhere. What we need to do is to create it. Kinachohitajika ni creation za zile opportunities, ndio?
Yeah.
Mtu mwingine anaweza kaa kwa hii street ya Babati, lakini unaweza ukashangaa mtu anataka kimbilie da, sijui mtu aende Moshi nini. Unamwambia opportunities under our feet. Opportunity tunazo sisi wenyewe. What we need is to recognize it. Shida inakuja mtu kutambua opportunity ndo nuksi hiyo. Sijui unaelewa mkaji. Kwa hiyo sasa hapo tunachotakiwa ni ku create opportunity.
Yeah, naam.
Mimi nimekuja kuona bana kuna watu wengine yani vitu wanavyokuwa wanavifanya kwenye maisha, wanapokuwa wanayumba wanakopi. Yaani unapokuwa unaingia street, mtu mwingine anakopi business, anaona fulani labda anauza sendo na yeye anajaribu kufanya vile vitu. Lakini kuna watu ambao wanachomoka kwa ku create opportunity, lakini for the first time as a startup inaweza ikawa ni shida kidogo. Unaona?
Yeah.
Siku zote unapokuwa unaanza mwanzo mgumu, lakini je, akibless as day goes on, wewe mwenyewe utaona kuwa kuna changes. Lakini hapo kinachokuwa kinatakiwa bana, create opportunity. Yaani kuna na wanasemaga watu ambao wengi wanaofanikiwa kwenye maisha, wanaokuja na idea mpya ni wanajaribu kusolve problem within the societies. Try to find out the way to solving problem within the societies. It's a one way of creating opportunity. Wewe ukijaribu kutengeneza njia za kusolve problem mbalimbali, mimi nakuja press hapa nakuta kuna watu labda wanakuwa wanafanya labda business, yani nimekuta labda kuna shida sana ya upatikanaji wa mayai ya kienyeji.
Ndio.
Nikajua this is a problem. So how can I find the way to solve these problems? It's a way of creating opportunity.
Unaanza kusupply mayai.
Yes, naingia vijijini, nachimba huko mayai ya kienyeji naleta town. Nakuwa nime create opportunity by solving problem around the community.
Hiyo ni moja. Okay.
Yes.
Hiyo ya mayai ni moja. Je, kuna kitu chengine ambacho mtu anaweza akakiangalia, kwa sababu mayai nayo ni msimu pia.
Hiyo nimechukulia mfano. Yes.
Kwa sababu inawezekana kuna kipindi labda kuku hatagi, labda watu wameamua kula au na nini.
Ndio.
Hapo kwenye mayai pale tulikuwa tunaangalia vitu vile ambavyo mtu anaweza akavifanya, pengine havihitaji gharama nyingi, anajua kwamba anaweza akashindwa kuiafford, lakini pia ziwe ni zile opportunity ambazo at least every day mtu anaweza akaingiza 100 kutokea kwenye ile opportunity.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeanza na hiyo ya mayai. Je, kuna kitu kingine ambacho very quick mtu anaweza akakifanya kwenye mazingira tu hapa?
Ndio. Actually vipo.
Vipo.
Ndio.
Okay. Kwa mfano issue ya usafi, let's say.
Ndio.
Tunaona kuna magari ya taka yanabeba takataka.
Ndio.
Lakini zile taka ni zile ambazo zimetolewa kwenye majumba ya watu, kwenye mabiashara ya watu, zinaletwa, zinasogezwa kabisa barabarani.
Ndio.
Je, unafikiri kuna mazingira mtu anaweza akatumia pale kwa kuzoa taka, labda akakitumia kile kitu kama kimuingizie kipato, akifanya kama kitega uchumi pale?
Ndio.
Sababu gari halifiki kila mahali ndani.
Ndio.
Takataka zingine zinatokea ndani kule zinakuja road. Afu road barabara gari ndio ichukue ipeleke kwenye dampo.
Ndio.
Wewe unafikiri hapo kuna mazingira mtu anaweza akayatengeneza afu akafanya kazi pale?
Hii possibility ipo mkuu. Kwa sababu gani?
Naam.
Hata tunavyoona kwa street zingine, yani kuna watu ukiachilia na hili gari la taka, kuna watu wanakuwa na mikokoteni yao special au wanaenda kukodisha, anakuwa anapita nyumba kwa nyumba. Wale ni tofauti na hawa, ili gari la halmashauri ni tofauti kabisa. Wale ni watu ambao wanajitegemea, tunasema tu ni private wale. Anapita na ile mkokoteni wake, unakuta ana filimbi yake, anapiga filimbi, anakusanya takataka, kwa sababu actually ukija kuangalia in reality, ile gari sijui ni la halmashauri, sijui ni lile ambalo la lazoa taka, linakuwa na time interval yake ya kupita na inakuwa ni interval kubwa sana kutoka kile kipindi ambacho collections za matakataka zinakuwepo mpaka time ambayo inafika ile gari lije kuchukua, ase ni interval kubwa.
Yeah. Yeah, sio kila siku.
Unakuta watu wanapata shida manyumbani, yani umezungukwa na matakataka. Kwa hiyo kinachokuwa kinafanyika, kuna watu wameshagundua kwa ile ni opportunity, wanafika na mikokoteni yao, wanachukua yale matakataka, wanapeleka kwenye dampo labda ya ile place pale, ambapo at the same time lile gari litakuja linachukulia pale na kwenda kuyatupa place nyingine.
Aha.
Kwa hiyo tayari ile ni opportunity. Once anapokuwa anachukua pale, wanakuwa wanachukua pesa. Tayari mtu anakuwa anajiingizia kipato.
Na kuna mtu mwingine ambaye ameshakubali kujishusha, tumeachilia masuala ya professionalism yake, ameshaweka pembeni kabisa.
Ndio. Ndio.
Lakini anastaki bado kwanza kwamba swala ameshakubali kwamba my education level labda nilionayo it doesn't help for now.
Ndio.
Anakubali kuingia mtaani kufanya vitu, lakini bado anastaki, anasema sina mtaji.
Ndio.
Unaona, yani kwamba tayari ashakuwa na utayari kichwani wa kufanya vitu ambavyo ni out of his or her profession. Lakini anastaki kwa sababu hana mtaji, akimaanisha mtaji wa pesa.
Ndio.
Je, unafikiri kuna namna ambayo mtu anaweza akaitumia kupata vijitaji vidogo dogo tu vikamsaidia kufanya zile opportunity ambazo umezitaja mwanzoni?
Ndio. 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 Mimi kuna kauli, yes.
Yaani hajaajiriwa mahali, hana source of any income. Sawa?
Yaani yuko nothing, hana kitu na hana kitu yoyote.
Ila ana utayari kichwani wa kufanya hivi vitu ambavyo tumevitaja hapo mwanzoni.
Ndio. Ndio. Mimi kuna kitu nakiamini, afu kuna msemo mmoja napenda sana kuutumia kwenye maisha. Niliusikia kwa mfanyabiashara mmoja maarufu sana. Anakwambia, "We don't need a capital to establish business, but we need a capital to grow business." Hatuhitaji mshahara, I mean hatuhitaji mtaji ili kuweza kuanzisha biashara. Tunahitaji mtaji ili kuweza kukuza biashara. For example, nakupa mfano mmoja ambaye uko hai, it's a vivid example ambaye tunaziface, ni problem ambazo tuna face kwenye jamii yetu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Watu wengi wanakuwa, yani watu wanakuwa kama wanakurupuka hivi. Ushawahi kujiuliza swali, kwa nini watu wengi wanaochukua mkopo benki wanaishia kunyang'anywa nyumba?
Hapana.
Ndo kauli yangu inaporudi huo msemo niliokuambia.
Kwamba hatuhitaji to establish the business.
We don't need a capital to establish a business, but we need a capital to grow our business. Sasa kile kitu ndo kinawakuta watu wanaokopa mkopo benki na kwenda kuanzisha biashara.
Hapo na
Nini ninachokimaanisha? Naomba unisikilize kidogo. Nini ninachokimaanisha? Kuwa mtu anaenda kuchukua nani? Mtu anaenda kuchukua mkopo benki akimaanisha ni nini?
yeah.
Akimaanisha ndo capital yake ambayo kuna biashara anaenda kuanzisha, amewaza, lakini hayuko na experience yoyote na ile business, hajui kuna challenge gani, hajui kuna njia gani anaweza overcome hizo challenge, hajui, lakini anaenda kuanzisha biashara asiyoijua.
Ameshaiwaza kichwani.
Ndio maana wengi wanaishia kunyang'anya nyumba zao. Unaenda kuanzisha biashara usiyojua challenge zake, wala ways to overcome that challenge. Wewe unafikiria nini at the end of the day?
Lazima collapse.
Lakini ndio narudi sasa, nini ninachokimaanisha kuwa yes, hayuko na capital, unaweza ukapambana.
Kwa yule ambaye tumemlenga kwamba ana idea tayari lakini hana capital.
Yaani ninachokimaanisha hapo, haihitajiki pesa mingi ili uweze kuanzisha biashara. Unaweza ukaanza na 50,000 yako, sidhani kama hata 50,000 unaweza ukakosa aisee.
Yaani ndo hapo tunataka tuipate sasa hiyo 50
Ehe, hiyo 50 ndo hapo unaweza sasa ukajituma kwa vitu vidogo vidogo ukaipata as a startup, ndo ukaanza nayo. Mimi naweza nikachukulia mfano mmoja. Mimi nilianza ku run business online za masuala ya magari. But by that time I don't have, yani I was nothing by that time. Sikuwa na pesa yoyote, ilikuwa tu ni bando langu la 2,000 na smartphone yangu. Kwa hiyo nilianza kurun vile vitu, nilikuwa napata commission.
ya kuuza magari online.
Yes. Tunafanya nilifika niliingia mkataba, niliingia contract na, I mean niliingia contract na kampuni moja ya magari. Kwa hiyo nikaanza kurun ile business, nikaanza kujifunza. By that time nilikuwa sijui kitu yoyote hata kurun hivyo vitu kwenye, I mean business online, nilikuwa sijui kitu yoyote.
Ndio.
Lakini nilianza kujifunza kutokana na kwamba nilikuwa I have something that drive me inside.
Yeah.
Grandson OG, kuna kitu natakiwa kufanya, there is opportunity kwa hii kitu hapa.
Ndio.
Unaona?
Yeah.
Nikaanza kupambana, lakini sikuwa na capital yoyote, ni bando langu la 2,000 na smartphone yangu. Nikakimbiza, nikawa once napokuwa nafanya, tunapokuwa yani once business napo happen, I receive a commission.
Yeah.
Kila mauzo yanapofanyika napata commission yangu. Kila mauzo yanapofanyika napata commission yangu. Ndo hapo hapo unapokuwa unaanza, yani safari moja uanzisha nyingine. Mungu akabless. Nilivyojiingiza huko nikashangaa naendelea kupata channel za watu wengine, najiingiza kwenye vitu vingine mpaka nikajikuta nimecreate kabitu yangu na mimi naendelea kurun vitu vyangu sasa mwenyewe private. Ukiachana na ile business ambayo nilikuwa nairun. Lakini kitu cha kwanza ilikuwa ni ideas. Nilikuja na ideas. Hii ni smartphone ninaye, nina kazi ya kuchati na kucheki udaku, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hamna kitu yote inaniingizia. Ukiona una smartphone hafai kuingizia hela, I say weke kwenye drawer mkaje.
Mm. Tunza tu kutumia kipochi.
Weka kwenye drawer I say.
Anda kabla sijamaliza, tumalize na ile hapa.
Yes sir. Ndio.
Kuna watu wanatangaza ajira. Sasa tunarudi kwa wale sasa ambao ni tayari wameshafanikiwa na wanaweza kuwapa fursa watu wengine, tukimaanisha kwamba wale ambao wanatoa employment opportunities.
Ndio. Yes.
Kwenye watu wengi ambao wanatangaza nafasi za kazi, kuna kile kipengee cha uzoefu, unaona, experience not less than a certain years, miaka 2, miaka 3, miaka 5.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Sasa ukiangalia the large number of people ambao ni unemployed ni wale ni experienced, yani fresh from schools, from trainings, wamepata mafunzo kutoka sehemu mbalimbali, lakini hawajafanya kazi mahali popote, na hao ndio they are in need ya ajira.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sawa, tunawaambia nini hawa employment opportunities ambao hawa wanaotoa ajira, wanaotoa nafasi za ajira, wazingatie kitu gani hapa kwa ajili ya kuwasaidia hawa watu, kwa sababu hawa watu wanahitaji ajira waweze kutengeneza mazingira ya ugali na waweze kusurvive, labda kufanya vitu vyao vingine mbele, lakini hawana experience, ila wanaweza akawa na uwezo wa kile walichojifunza, zile mafunzo ambao wamepata kutoka kwenye professional zao mbalimbali.
Ndio.
Sasa hawa mabosi tunawaambia nini?
Ndio. Yaani actually kwa mimi hapo kwa upande wangu, kwa issue kama hiyo, mimi ningewashauri tu wale watu wenye makampuni yao na ambao wanatoa opportunity za ajira, wawape chance na wale pale.
Naam, naam,
Unajua bana, hauwezi ukawa na experience na kitu kama hukuwahi kukifanya, si ndio?
yeah,
Kwa hiyo actually watakapopata chance ya kujiunga katika labda hizo kampuni au hizo kazi ambazo wanaweza kupata chance, ndipo watakapopata experience ya wao, kwa sababu wana education, si ndio? Kuna kitu wanacho, lakini experience ni kitu muhimu sana, kwa sababu unaweza ukawa na education lakini experience na vile vitu una.
ndio, yeah, ndio,
Kwa sababu gani?
Huna uzoefu.
Nachukulia mfano, kuna vitu huwa tunakutana navyo, kwa mfano kazini, wewe una education, you know how to lead in some of things, lakini haujajua jinsi gani ya kuvirun labda vitu vingine. Kwa hiyo yani unapokuwa unapata chance ya kujiunga labda katika kampuni fulani au umepata chance ya kufanya kazi sehemu fulani, ndipo sehemu unaweza kuanza kupata experience ya kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ningewashauri binafsi yangu, wawape chance.
Ndio.
Watu wana vitu kichwani, lakini jinsi ya kuviimplement kwenye real life inakuwa ndo tatizo. Wawape chance, wajichanganye, ndivyo watakavyoweza kutoa material yao na vitu ambavyo wanavyo.
Okay.
Yes.
Asante sana. Cha mwisho kabisa turudi sasa kwa hawa fresh from trainings, fresh from colleges, hawana uzoefu na bado hawajapata ajira.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Je, unafikiri mtu akichukua nafasi yake akaamua kujitolea kwenye taasisi yoyote ile au kwenye NGO yoyote ile kwamba he or she is not get paid, yani halipwi chochote, kwamba ni kama wana volunteer, yani hana ile monthly salary tuseme, lakini anaweza akawa taasisi labda au NGO fulani ambao anajitolea ikamwezesha tu baadhi ya vitu kidogo, labda nauli, msosi.
Yes. Wale wana volunteer, wale wanajitolea. Yes. Yes. Ndio.
Unafikiri inaweza ikawa fursa kwa mtu ambaye ana ajira ikampeleka yeye akaja akapata ajira baadaye, kama akiamua kujitolea katika baadhi ya maeneo?
Actually hiyo ni kitu cha kweli na hicho kipo.
Ndio. Naam.
Sema watu tunakuwa kidogo tunarudi nyuma kutokana na vile mtu unawaza nafanya kazi bila kupokea chochote.
Naam.
Lakini mimi kuna kitu kimoja naweza nikawa nakiamini. Wanasema practice make perfect. Jinsi unavyokuwa unaendelea kupractice kitu fulani, it's a way you become perfect.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Waingie, wafanye kazi, wajitolee. Huko ndo mtu anapokuja kukamilika na kuwa competent kwenye ile sekta yake.
Unafikiri anaweza akajitolea for how long at least, kwamba isimvunje moyo kwamba kuona kama yeye anafanya kazi for long time alafu hana permanent employment, lakini pia haingizi mshahara.
Yes.
Anaweza akajitolea maximum ya muda gani? One month, a week, 3 months, a year?
Yes. Kwa upande wangu hapo mimi kwa ushauri, lakini ambapo naona ingeweza ku sound well.
Yeah.
Wanajitolea lakini wangekuwa wanapata hata kale kaposho kafuta jasho kidogo. Yaani sio kama vile na zero kabisa. Kile kidogo kingekuwa kinamtia mtu moyo.
Isiwe sifuri. Yeah.
Anapata moyo wa kwenda kazini na kufanya vitu.
Aha.
Kwa hiyo yani kuliko kupata zero kabisa, basi hata wale wanaokuwa wanawaajiri wale watu, japo wapate hata kifuta jasho kile.
Naam. Ndio. Jasho.
Unajua kile kidogo Kinamtia mtu nguvu ya kuendelea kufanya kazi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo bana, practice make perfect bana. Watu tusikae street na wakati kuna place kibao ambazo tunaweza tukavolunteer, tukafanya mambo, mwisho wa siku tukawa competent kwenye zile professional zetu.
Bana, shukrani.
Unajua? And the great things take time, nigga. Unajua?
Shukrani sana.
Watu wanataka vitu vya haraka, vitu vikubwa vina take time.
Shukrani. Shukrani sana. Na tumebakiza dakika kama 5 hivi kumaliza.
Okay, thank you sir. Ndio.
Kwa mwisho kabisa, kama pengine una cha kumalizia, tumezungumza pande mbili, kwenye upande wa ajira, lakini tumefocus kwenye wale ambao hawana ajira na hawana pa kuanzia, na kuna wale ambao hawana ajira pa kuanzia papo, lakini hawako tayari kushusha zile professional zao kuanza kufanya vile vitu vidogo.
Ndio. Yes. Ndio.
Nafikiri unaweza ukasummarize sasa kwa ajili ya ili tufunge kabisa, maana tumebakiza dakika kama 4 sasa tumalize kabisa. Yaani kwa ufupi kabisa ufanye summary ya kile ambacho tumekijadili kwa hapa.
Mimi kwa kusummarize, yani cha kwanza naweza kusema kitu kimoja. It is not, yani what we dressing, it is not what make us difference. Watu wengine yani tunakuwa tuna shine, lakini mzee kuna watu wako kawaida tu.
Yeah.
But kuna vitu wanavyo, tena vitu vikubwa. So it is not what we dressing. The way we are looking phenotypically, by physical appearance, it is not what make us difference. Kwa hiyo nachotaka kukisema, tunatakiwa kwanza tujikubali.
Kweli.
We have to stand for what we believe, cha kwanza.
Ndio.
Alafu cha pili, we have to accept realistic kwenye maisha. Yaani hicho tu ndo kitatufanya sisi tuanze. Kwa sababu ukishajitambua bana, mimi kweli nimesoma lakini siko na ajira.
Yeah.
Yaani kile kitendo cha kujitambua hivyo ni ushajikubali. Umekubali matokeo, umekubali ule ukweli. Yaani ni ngumu kukubali ukweli, mimi nimesoma, I'm a degree holder na holding bala, I mean bachelor. Lakini sasa niko street alafu mzee sielewi, yani kweli nikabebe taka. Unaona ile kidogo inakuwa inaleta, inakuwa it not sound well.
Yeah, inavunja moyo.
Lakini mimi ambacho nataka kusema, accept realistic.
Yeah.
You can start up na unaweza ukafika.
Kweli.
Kwa hiyo cha msingi wewe kubali matokeo.
Asante sana. Asante sana Ada.